Rhonex Kipruto na Solomon Boit walifuzu kwa mbio za kilomita 10 kuwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya wanariadha wa umri wa chini ya miaka 20 watakaowakilisha nchi hii katika mashindano ya Finland kati ya tarehe 10 na 15 mwezi ujao. Kwingineko, Beatrice Chebet na Helen Ekalale walifuzu kwenye mbio za kinadada za mita 5,000 huku Selfin Chespol na Mercy Chepkurui wakimaliza katika nafasi ya kwanza na pili mtawalia na kufuzu kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Aidha, Edward Zakayo na Stanley Waithaka watawakilisha Kenya kwenye mbio za mita 5,000 kwa kitengo cha wavulana.
Kenye tu naomba Kenya team watuchagulie coaches wazuri wenye wana understand. Unajua sahi kuna vijana wako shape, sasa wasipigishwe tena hiyo shape ipotee. Wale wenye juu coaches wao wenyewe wanajua huyu kijana ako shape, huyu mwingine hana shape. Alafu wale ambaye wako hawana shape ndio sasa wapate mazoezi mzuri. Lazima nishike gold, sitapumzika mpaka nishike hiyo medal.
Tumevumilia na venye nimekimbia, nimeona nimekimbia vizuri, nimekata timu ya kwenda Finland. Kitu tu naomba tukifika huko tukimbie vizuri, tukue top 1 2 3, turudi na medal kuja Kenya.
The championship, indeed I trained for it. The coach taught me perfectly, though I'm not perfect, but I'm doing my best. The finishing was a little slow.
Lengo langu ni kufanya vile nimefanya leo, hata kufanya zaidi kushinda hata ya leo, kuleta medali hapa Kenya, hasa ni gold.
Na bila shaka kidole chema uvikwa pete. Wanariadha hao ni baadhi ya wale ambao watawakilisha Kenya katika mashindano ya chipukizi wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 katika mashindano ya Ufini kule ama Finland ukipenda. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza, je, unapigia upatu timu gani mbili kati ya Argentina, Iceland, Croatia na Nigeria kufuzu kutoka kundi hili la D? Kundi gumu hilo, manake kundi hili lina vigogo Argentina kina Lionel Messi, kuna Nigeria, kuna Croatia na Iceland. Je, unapigia upatu timu gani mbili kati ya Argentina, Iceland, Croatia, Nigeria kufuzu kutoka kundi hili la D? Manake hii leo tuna angazia sana kundi hili la D. Sema nasi, mimi nipo at Hassan Juma, Abula ni at Abula Ahmed, Jafeth Ahulia ni Mpenda at Mpenda Sport Jafeth.
Naam.
Katis, nilipoteza bwana nini yako, anwani yako bwana, nilisahau.
At Curtis Gonzalez.
At Real Madrid. Acha nikuna kila at Curtis Gonzalez.
Gonzalez, yes.
Jafeth, kabla kwenda break kidogo tuulize swali, ulikuwa unataka kuuliza swali eh?
Ni swali, unajua kwanza niseme mechi 64 zote kwenye Star Time.
Star Times, naam.
Mtu asikose bwana.
Asikose, au sio?
Swali leo. Kuna timu mbili ambazo zitacheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza.
Timu mbili.
Moja iko katika kundi hili la D na kuna nyingine.
Timu mbili.
Timu mbili zikitajwa, jamaa atachukua jazi moja kati ya hizi.
Timu mbili. Mpenzi mtazamaji, timu mbili ambazo ni kama ndio wanaanza kushiriki, ni mara ya kwanza kushiriki katika mashindano haya ya kombe la dunia.
Mara ya kwanza.
Swali hilo kutoka kwa wadau wa Star Times, tunauliza timu mbili ambazo zitashiriki katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Timu hizi mbili ni gani? Sema, alafu bila shaka yule ambaye atapata wa kwanza, maanake huwa ni wengi wajua, wa kwanza atajishindia jezi la anataka, au sio?
Wa kwanza, wa kwanza. Naam.
Nigeria ama Argentina ama nitoe fulana ama nitoe trouser.
Kati ya hizo, naam.
Mpenzi mtazamaji, naenda mapumzikoni, lakini usicheze mbali, maanake tupo hapo kwa sababu yako. Tunapumua kidogo, lakini tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuna vijana hapa ambao bila shaka watatumbuiza Kalaran, manake shamra shamra za Urusi. Kombe la dunia lishang'oa nanga. Mpenzi mtazamaji, usiwachwe, usicheze mbali, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Zamina mina waka waka.